Ambaye una mapenzi ya dhati na yeye haijawahi kuwa kitu chepesi kwenye mahusiano, na ndivyo ilivyokuwa ngumu kwa barobaro huyu ambaye hii leo anatupatia stori ya mahusiano yake, na ameanza kushare na hii simulizi ya huyu bibi ambaye anaitwa Aisha.
Mhm. Aisha.
Umeona, baada ya kudate naye kwa muda fulani na nini, huyu bibie akawa anahama, umeona, kutoka eneo ambalo alikuwa anaishi huyu bwana na kwenda eneo jingine, hali ambayo kidogo kama ilimchanganya ndugu yetu.
Mm. Na namwamini au naelewa sababu ya kumchanganya. Kama umesikia vizuri, alisema kwamba ni mara ya kwanza wanakutana wao.
Yeah, yeah.
Ina maana jamaa alikuwa hajawahi kukutana na mwanamke na mwanamke hajawahi kukutana.
Hakuwa hajawahi,
Kwa hiyo lile penzi walilofanya mara mbili likapelekea kwamba aone kwamba huyu hata kuwama tu ni tatizo kwake. Kwa hiyo yes, kwa hiyo hayo ni maumivu yake.
huenda hata labda asirudi na nini. Sasa maumivu haya yamempelekea huyu bwana kujiingiza kwenye ambao pia ulikuwa ni mara wake ya kwanza, kama ambavyo mapenzi ilikuwa ni mara ya kwanza kuwa na Aisha, vile vile akaanza kutumia pombe ambazo pia zilikuwa ni mara ya kwanza kwake kuzitumia.
Ulevi. Mm.
Kisa ukimuuliza atakwambia ni Aisha. Nini kiliendelea baada ya hili? Stori yenyewe ni vizuri Idi akiwa anaisimulia.
Nakumbuka siku ilikuwa jioni, kuna msichana mmoja nakumbuka nilikutana naye, nilimuona kwa mbali anaingia katika baa moja. Nikafikiria huyu msichana mbona kama mgeni, umeona, sijawahi kumuona katika huu mtaa huu. Nikafikiria, nikawaza, baadaye kwa kuwa sasa pombe nishaifanya ndo sehemu ya maisha yangu, nafanya kazi, ikifika jioni naenda kunywa. Sasa ile baa nilikuwa nimezoea sana. Sasa nikamuona yule msichana na mabegi anaingia kwenye ile baa, kisha baadaye mimi nikaenda. Nilipoenda kumbe alikuwa kaja kikazi, katoka kwao kaletwa aje afanye kazi. Yule msichana mimi baadaye nilimuita, nikakaa naye, nikaongea naye, kisha baada ya hapo akanieleza alipotoka bila kumficha, nikamweleza siri ya maisha yangu kiufupi wa kitu kilichonikuta. Nikawa nimeachana naye, sikuongea naye kuhusu mahusiano wala nini, tulikuwa tunapiga tu sababu kwa nishalewa, naongea nachokiona sawa, mimi naongea tu. Alikaa alinisikiliza, mwisho wa siku akafurahi, akawa kanizoea kwa muda mfupi, kutokana na vile kumfurahisha, anacheka nini, akawa kanizoea. Baadaye kweli nikafanya kazi, imefika mida ya saa 12 kwenda saa 1, kaenda pale kwenye kazini kwake, nikakaa, nikaagiza bia, nikaona kunywa bia, kipindi hicho viroba vile vipo, nakunywa sana viroba, nikaagiza viroba, nakata na kunywa, yani kwa muda mfupi nijikuta nimelewa. Sasa nikaanza kuongea naye, lakini fikra zinanijia, kwani unaye pia si msichana kama yule? Sababu nilikuwa sitamani kupenda mwanamke mwingine, yani nilikuwa wazo wangu tu liko pale pale kwamba iko siku atarudi, ipo siku atarudi, inabidi nijiongeze. Umeona? Nikakaa nikajiuliza, baadaye nikaona tu by the way, wacha niongee nayo. Nikaongea naye huko nimelewa yule msichana, lakini akaniambia kwa hali uliokuwa nayo siwezi kukujibu chochote, wacha msingi, kesho ukiwa mzima nifate, alafu ongea hayo uliokuwa unayaongea, nitaamini ni kweli, kwa sababu nilimwambia vitu ambavyo viko katika moyo wangu kwamba mapenzi ni mateso, maumivu. Sasa sikutamani yanikute. Kwa hiyo nilikaa nikamwambia tu kwamba nitakapokuwa na wewe sikutamani, yani sitamani hali ije ijitokeze, yani sawa, nilitamani yani kwamba vile nitakavyokuwa na wewe niishi na wewe kwa amani, kwa furaha, na utakachotaka chochote kile mimi nitajikanyaga, nitakupa, hata kama sina uwezo, labda utake gari, kwa kuwa sina uwezo wa kununua gari, lakini kwa kila kitu ambacho nina uwezo nacho, kiko uwezo ndani ya uwezo wangu, mimi niko radhi kukupatia, kwa sababu nitakuwa ni mwanamke ninayekupenda. Baada ya hapo nilipomweleza alinikubalia kiufupi, na siku hiyo nikaenda kulala naye, alikuwa guest na yani alinipa moyo, alinipa hamasa, nikaamini ni kweli tunaenda vizuri kiasi kwamba yani sikutegemea, yani kwanza hata mwanamke wa mwanzo nilimsahau, nikaona hapa ndo nimepata. Na kweli aliponiambia kwamba niwe na msimamo na yeye pia atakuwa na msimamo, ni kweli. Kila siku kila siku napokuwa naye muda wote saa yote, hakuna mtu anayemsumbua, hata mtu aje amwage hela hapo mezani. Yeye alikuwa hana haja nazo. Kwanza alikuwa hatumii, yani kwanza alikuwa hatumii pombe, alikuwa yani hata umnunulie chips kuku sijui alikuwa hali yule msichana, yani ni mtu wa aina yake yani.
Kama ambavyo wahenga walituacha msemo kwamba kidonda cha penzi hutibiwa na penzi, ndivyo bwana huyu alipojiongeza baada ya yule aliye Kuwa mwenza wake kwenda mbali, akaijibia na penzi lingine la huyu mtu ambaye alikuwa ni stranger, alikuwa ni mgeni kwenye huo mtaa ambao yeye alikuwa anaishi, umeona, lakini akuja kufanya kazi.
Mm.
Saa alikuwa anauza tuseme ni baa, yeah, alikuwa anauza baa, vinywaji, pombe na nini.
Yeah.
Kwa huyu bwana akajikuta tena ameanza kuvutiwa naye, umeona,
Na kwa sababu alishaingia kwenye dimbwi la pombe, kwa hiyo obviously yule kumpenda huyo ingekuwa ni pona yake, na naamini long distance ndo ambayo ilisababisha aamini penzi lake kwamba limekufa.
yeah. Sasa huyu bwana ametaka kuanzisha penzi lingine na mtu mwingine, ikawaje tena?
Matatizo yalipoanza, kuna rafiki yangu mmoja, tuseme ni blaza yangu, ni mkubwa sana kwangu mimi, kanizidi umri mbali sana. Nakumbuka alikujaga ofisini kwetu pale, kwa kuwa ile baa haiko mbali na ile ofisi. Yule msichana alikuwaga ni asubuhi, alitoka ndani mle, alipotoka akamwangalia, akamtamani yule msichana, umeona. Ikafika tu akauliza pale ofisini, huyu demu hapa ni mgeni? Nipo na mimi namsikiliza, ni mgeni. Yaani ni mtu ambaye kwanza nimekaa naye katika ofisi moja, alafu yani nilikuwa namheshimu asubuhi, mchana, jioni nampa shikamoo, sawa. Alafu katika shida zangu zote ambazo nilizokuwa nikizipata alikuwa ananitatulia kama mdogo wake ambaye tumetoka tumbo moja, kwa sababu yeye ni Mluguru na mimi ni Mluguru. Nakumbuka siku alikuja kuuliza, huyu demu hapa ni mgeni? Sema da. Akaitika mbele zangu kwa sababu ambaye nakaa naye chumba kimoja, yeye ni mgeni. Ah, mbona demu mkali, demu wa nani huyo? Akamjibu yule blaza yangu, demu wadogo. Ah, haiwezekani bwana, dogo atakuwaje na demu mkali kiasi hiki? Kwanza demu mwenyewe Bamedi, haitakiwi kubezi kwa Bamedi pale, mimi lazima nipite. Na nimekuwepo na nimesimama naye hivi nasikiliza maongezi yote. Lile swali liliniuma blaza, liliniuma. Nikaanza kufikiria pigo la moyo nilolipata nyuma ndio hili linalokwenda kutokea. Umeona? Ina maana huyu ukishaongea kadhamiria kufanya chochote, na nikiangalia ni mkubwa kwangu, simuwezi kwa lolote. Leo iliniuma sana, isipokuwa pale nikajikaza kiume kama mwanaume. Mapenzi ni mapenzi tu. Nikajikaza, nikamwambia, kwa hiyo blaza, unavyoongea kauli ya kishujaa, nilijikuta tu nimembadilikia. Unavyoongea kauli ya kishujaa ili iweje? Umuumize roho nani? Wewe aliyokuambia kwamba mimi nimebezwa kwa Bamedi nani? Mimi nimemfuata kanikubalia, nimetembea naye sawa. Na wewe kama unaona unajiweza, njia nyeupe, lakini vile unavyoongea kusema kwamba lazima, ina maana unataka uweke bifu na mtu, na wewe ndo unaonekana una bezi kwa Bamedi kwa sababu umemwona wewe mzuri. Yule brother akasema hamna, mdogo wangu, wewe unaonekana jeuri. Sasa jamaa kaanza kupanic, sielewi panic yake ina maana gani. Kaanza kupanic, sasa mimi nitakuonesha, nakwambia dem, mimi niko naye gesi na kupigia simu sikie sauti yake, sio hivi na hivi. Jamaa alinipa mawazo sana. Kweli yule mshikaji inavyoonekana akawa anamfuata chini chini. Kila ninapomfuata naona sijui alikuwa anakataliwa, sijui ilikuwaje. Binafsi siwezi nikasimulia kwa huko mbele kwa sababu sijui walipokuwa wanakutana. Lakini nakumbuka zilipita siku tatu, nilikuwa nakula mchana. Nishakazoea kila ninapokula lazima nimpigie simu, japokuwa ni karibu, lakini sikupenda kila muda nakuja kuja ofisini, yani kumsumbua sumbua kila wakati. Nilikuwa napenda kumuuliza unakula nini, kisha namwagizia chakula. Umeona? Sikio nilipompigia simu nimuulize, alinijibu shiti kiasi kwamba sikutegemea kama angeweza kunijibu vile. Yani alinijibu vibaya.
Okay, kama tunavyomsikia Bwana Idi kwa hicho ambacho amefanyiwa. Sometimes inabidi tu mwache mkubwa afanye maamuzi yake. Alivamiwa kwenye penzi lake kutokana na kuwa mpenzi wake huyo wa pili ni mzuri sana, japo anafanya kazi ya ubaamedi. Kwa hiyo kaka ambaye amemzidi umri, rafiki wa kaka ambaye amemzidi umri, akaingilia penzi lake.
Sawa, ikawaje tena bwana Idi?
Aliniambia sijisikii kula na wala sitaki chochote kutoka kwako, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo na muda huu namba yangu ifute, kisha sahau na mtu, yani sahau kwamba ulikuwa na mtu au mpenzi anaitwa Jessica. Akajifikiria ni mkosi huu tena.
Pale pale nikaanza kurudisha kumbukumbu nilipokuwa naye, alipokuwa akinieleza mambo mengi aliyokuwa ananiambia, sawa. Yaani hapo katikati katika mahusiano tumefanya vingi, nikajiuliza kiundani, by the way tena imekuwa hivi, leo iliniuma, nikawaza na kufikiria ni kweli mimi, nikaona hata haiwezekani. Kipindi hicho nakumbuka huo mwaka na hata mwenyewe utaukumbuka, kuna nyimbo fulani ilikuwa ndio imetoka mpya inatamba sana, ile nyimbo ya nani Rayvanny ile, anasema huku kwetu muda wote mateja wametinga,
Huku kwetu muda wote wateja wanatinga, viwalo vyetu ukifua kumbuka kuvilinda.
haitoki masikioni mwangu muda wote, naisikiliza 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 muda wote. Kisha nikaona nikiwa kama mwanaume nikawa naandika hadi zile SMS, yani ile nyimbo naigeuza kuwa SMS, naandika tu kumtumia jinsi gani ninavyompenda, lakini haikusaidia kitu. Hatima yake yule msichana ilifika hatua nikamuuliza, sawa, nimekubali maamuzi yako ulioyachukua, nimekubali, lakini naomba tu unieleze kitu kimoja kidogo ili kinisaidie mimi katika maisha yangu ya kimahusiano au ya kimapenzi na hata ndoa hapo baadaye, nijue wewe nimekukosea wapi, angalau kila napokuwa na mwanamke nijue nikifanya hivi namkosea. Shida yangu kubwa ni kwamba nijue kosa langu ni nini. Akaniambia, nishakwambia, kwa nini uelewi? Unanisumbua sumbua. Wewe ujue kosa ili wewe, nishakwambia. Kwani mapenzi si kuna kuzaliwa na kufa kama mtoto? Mapenzi yangu mimi na wewe yalizaliwa, sasa hivi penzi lako limekufa na sitaki tena mwanaume kwa mtaa huu. Nishaona nyinyi wanaume wa mtaa hamna maana. Ndo alimalizia hapo, na ndo kauli yake ya mwisho ilikuwa hapo. Hata ukimpigia simu, ukimtumia SMS, anaishia kusoma tu, hajibu, apokei. By the way, hata nikienda katika hiyo baa tena nikimuita, hataki kabisa hata kunihudumia. Yaani ni hivyo, yani leo kwa leo tu ilikuwa inauma ninavyoona nakaa na mtu, najua kabisa labda huenda kabadilika kutokana na kukutana na watu wenye hela. Leo inaniuma kwa kweli. Nilikuja kugundua hapo baadaye sana, kwa sababu kabla ya kugundua, yule brother yangu ninaokaa naye sasa alinishauri, mdogo wangu, mimi sitaki uteseke juu ya mapenzi, kuna mganga yuko sehemu fulani, twende. Kwa kweli mapenzi yaliniliki kunisukuma hadi kwenda kwa mganga. Nimeenda, nimeishia kwenda kutumia pesa. Ilikuwa hivi, nimeenda kwa mganga, nilipofika nikaambiwa huyo mwanamke anaitwa nani, nikamtajia jina. Kisha baada ya hapo jina lako wewe, mimi jina langu mimi nikalitaja. Nilipotaja jina langu akawa anachora chora anachora chora anachora chora kama kwenye kiubao fulani, anafuta anachora anafuta anachora anafuta. Baadaye madai yake ni ramli. Baadaye akaniambia huyo mwanamke kwanza, akaniambia wewe una nyota kali, ila nyota yako kuna mtu kafanya imefifia kiasi kwamba kila mwanamke utakayekutana naye wewe utagombana naye bila sababu. Hata kama ukioa utaishi na mwanamke kwenye ndoa, lakini kwa matatizo. Nikajiuliza sasa, mimi nimeenda pale kwa lengo fulani, leo hii nakuja kurudishwa nyuma kwa lengo lingine tena, kwamba kuna mtu aliyefifiza. Kwa kuwa nilikuwa na akili za kitoto bado lakini akaniambia inawezekana kuisafisha nyota yako ikarudi katika hali yake. Ndio yule mwanamke tunamvuta anakuja. Nikaona hapo ndo penyewe, lakini sianze kuniambia masuala mengine ambayo mimi siyaelewi, nipe mlolongo. Akaniambia kitu kikubwa, nataka nazi tatu, nataka mayai vinza mawili, mayai yawe mawili, nataka baruti sawa. Kisha akaniambia na udi wa nini sijui, nishasahau kweli. Nikaenda nikanunua vile vitu, akaniambia nataka na njiwa. Nikaenda nikanunua vile vitu, nikamkabidhi yeye kama yeye, kaambia hivyo hapo muda huo siku hiyo hiyo, yani no kuchelewa. Akaniambia safi sana, hapo mambo yako yanaenda sawa. Lakini katika moyo wangu nilikuwa sina imani kwamba kweli hichi kitu kinaweza kikajitokeza, lakini nilianza kuvuta imani, nilianza kuvuta imani. Kuna kitunguli tuseme fulani kidogo dogo hivi alinipa, umeona. Akaniambia nataka unuie maneno yako humu Jessica, nuia unavyotaka wewe aweje. Yaani nikanuia vitu vyema kiasi kwamba ni kweli vilikuwa katika moyo wangu. Baada ya hapo nikapoa zile nazi nikapasua, nikaamini huenda jina lake nilivyolitaja humu na kunuia na aliponipakaza pakaza humu video huenda ikawa kweli. Kwa hiyo nikaweka imani kwamba, afu nikarudi nikawa na furaha kwamba atarudi au Yaani atarudisha moyo wake. Nimetoka kule, nimefika ofisini na kaa na shona, baadaye nikamuona, lakini nilipomuona ilionekana ni mtu bado mwenye hasira kiasi kwamba hakuna dalili yoyote, na aliniambia hii dawa haina masaa 24. Yaani kitendo cha wewe kutoka hapa mpaka kufika ofisini kwanza huko nadhani anakuulizia uko wapi mganga huyo. Nashangaa nafika hapa nakuja kukutana na yule msichana Aloni ana hasira kiasi kwamba nikajiuliza pale pale yangu ikabadilika, nimpigie simu basi, ngoja nijaribu kumpigia simu nione hata kama kweli kabadilisha moyo. Piga simu, piga simu na wewe hapokei, tuma SMS ya jibu. Mpaka imefika mida saa 1 kama kawaida yangu pale pale baa nikaendelea kunywa pombe na kunywa pombe na zangu kulala. Hakuna dalili ya maongezi mimi na yeye. Zimepita siku 3 sasa, na hela yangu nishatumia kwa mganga, hakuna dalili yoyote. Nikaona sio kesi, huwezi kuforce maji apande mlima.
Kuondokewa na mtu ambaye una mapenzi ya dhati na yeye haijawahi kuwa kitu chepesi kwenye mahusiano, na ndivyo ilivyokuwa ngumu kwa barobaro huyu ambaye hii leo anatupatia stori ya mahusiano yake na ameanza kushare na hii.
Mhm.